Jumanne hii tuliweka story hapa kuhusiana na Harmonize kuweza kuiweka logo ya WCB kwenye video ya wimbo wake wa UNO. Sasa kumekuwa kuna reaction kubwa kwa sababu watu wengi hawakuitazama video hii asubuhi, wamekuja kuitazama majira ya mchana wakati Harmonize ashaiondoa ile logo na kubadilisha, ameweka Konde Music Worldwide, au vipi? Ila kwa wale wote ambao waliitazama asubuhi nadhani watakuwa waliiona ile logo ya WCB. Sasa tumeamua by the way kufanya ufafanuzi huu kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika SNS inakuaje, mbona kama mmeongea habari ambayo sio kweli, na kuna wengine wamenifuata mimi mpaka Instagram DM wakilalamika kuhusiana na sisi kuzungumza kwamba Harmonize aliweka hii logo ambayo sasa hivi haionekani. Sasa kwa wale wote ambao waliweza kubahatika kuiona video mapema kabisa, nadhani watakubaliana na mimi kwamba logo ya WCB ilikuwepo, na sisi kama SNS hatuwezi tukazungumza kitu ambacho hakipo. Kwa hivyo tulizungumza kwa sababu tuliiona ile logo asubuhi. Labda tu niwasomee baadhi ya comments ambazo ziliweka kwenye YouTube channel ya Harmonize asubuhi tu. Hawa nao walikuwa wanahoji kwa nini logo ya WCB inaonekana kwenye video ya Harmonize. Yaani hawa waliiona hiyo logo, au sio? Huyu anaitwa Jose Boy Point anasema aliyeiona logo ya WCB kwenye hii ngoma nipe like. Kama unabisha rotate sim utaiona. Yaani kwa maana ulikuwa huwezi ukaiona mpaka urotate ile video uiweke full. Yes. Lakini baada ya kuiondoa sasa hivi ukiweka full unaiona ile Konde Music Worldwide. Au sio? Huyu mwingine anaitwa Nio Ngabirano anasema nice video kaka. Ila hiyo logo ya WCB vipi? Inafanya nini hapo chini? Umeona? Haya, huyo wa pili. Wa tatu anaitwa Bagos Demo, sijui kama jina lake imetaja vizuri. Anasema bro, mi nakupenda sana. Sasa mbona sijaona logo ya Konde Music Worldwide? Nimeona ya WCB. Ina maana hii video yenyewe iko under WCB? Huyu mwingine anauliza, shabiki asubuhi hiyo. Mwingine akaja comment akasema wale tumecomment na kulike hata kabla ya wimbo haujaanza, tujuane hapa, pamoja na wale walioiona logo ya WCB. Huyo ni shabiki mwingine. Mwingine ameandika kama umeiona nembo ya WCB gonga like hapo chini. Mwingine ameandika kama umegundua kuwa Harmonize amebadilisha logo, mwanzoni ilikuwa WCB Wasafi, but now ameweka Konde Music Worldwide, gonga like hapa. Sasa huyu aliona asubuhi na ameiona baada ya kuwa imebadilishwa, au vipi? Yes, mwingine huyu anafuatilia vizuri sana. Mwingine akaandika rotate simu uone lebo ya WCB. Like hapa kama umeona. Haya, huyo mwingine akaja kuandika just asking what is that Wasafi logo doing on the video? Kwa maana kwamba anauliza tu hiyo logo ya Wasafi inatafuta nini hapo kwenye video, afu akamaliza kwa kuandika Phil tunachezewa haki. Umeona? Mwingine akaandika kama na wewe umeona nembo ya WCB gonga like hapa twende sawa. Mwingine akaandika hii logo ya WCB vipi mbona hatuelewi? Umeona eh? Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi. Kwa mfano huyu anasema walioona logo ya WCB ukiweka full screen weka like hapa, kama hujaiona like kisha weka full video alafu uone sasa watu wapo kazini wakati wewe unatukana matusi. Mwingine akasema, amecheka kwanza alafu akasema moto kweli, hili dude bado ni la WCB for life, angalia logo kwenye video kwenye video mnatupima kweli. Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana na hizi ni za watu ambao walibahatika kuiona video hii majira ya asubuhi. Umeona? Kwa hivyo watu wasije wakaona like SNS mmeongea kitu ambacho hakipo. Hatuwezi tukatoa habari ambayo haina uhakika na hatujaithibitisha. Sisi by the way tumekuwa wa kwanza kuitazama video hii. Tumeangalia Esco, nakumbuka video imekuwa uploaded kama dakika 5 hivi. Umeona tukawa tumeshaanza kuitazama, umeona? So wakati tunaitazama asubuhi ilikuwepo hii logo ya WCB, lakini sasa hivi inaonekana logo imeondolewa na imewekwa Konde Music Worldwide.
Ya, lakini pia ukipitia post yake ya kwanza Instagram ambayo alipost kuhusu ngoma yake hii ya UNO, kuna baadhi pia ya watu umeona walikuwa waki comment pale kwamba kwa nini kuna logo ya WCB kwenye video hii, kwa sababu kuna mmoja amesema kwa nini kuna logo ya WCB kwenye video hiyo, akanauliza hapo. Lakini pia kuna mwingine akasema hili changala macho mzee baba, hujatoka WCB wewe, hako kanembo hapo chini vipi? Umeona watu wanamuuliza. Lakini pia ukipita pitia pale kuna wengine wanasema kweli hii ni business plan, logo tunaiona kabisa ya WCB, huo ndio unaitwa utafutaji wa pesa. Umeona eh? Lakini pia huyu akamuuliza Harmonize, mbona kuna kanembo cha WCB pale chini vipi yani? Unaona, hawa ni ambao mapema kabisa walikuwa wakiangalia hii video. Lakini pia shabiki mwingine hapa yeye aliandika na kumtag Harmonize akamwambia nimeona na logo ya WCB kwenye hii video, sijui imekuwaje mzee baba. Yaani ukiangalia kupitia YouTube Then ukarotate simu kwa chini upande wa kulia, ipo logo ya WCB Wasafi. Umeona? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comments za watu kwa Instagram ambao pia waliangalia hii video mapema, wakawa wanauliza vipi, mbona kuna kalogo ka WCB kwenye hii video na kuaje? So ni kweli kabisa, na baada sasa hivi ameitoa, ameweka ile ya Konde Gang.
Sawa, so nadhani kwa wale wote ambao mlikuwa mna maswali na mnashindwa kuwa na majibu ya moja kwa moja, ni kwamba labda tu mlichelewa kuitazama video hii asubuhi, lakini kama ungewahi kuitazama hii logo ilikuwepo, na sisi kama SNS tutaendelea kusimamia misingi ya kutoa habari zenye ukweli kila wakati. Hatuwezi tu tukakurupuka kuzungumza kitu ambacho hakipo, au vipi? So nadhani tumeweka sawa kwa wale ambao mlipatwa kidogo kadhia kwenye story ya mwanzo, nadhani hapo tuko sawa sasa, au vipi?
Ametoaje?
Yes, eh?
Ametoaje pale? Kwa sababu bado ipo YouTube logo imebadilika.
I don't know. Yeah, ipo YouTube. So sijaelewa kuna yes, sijui wamebadilishaje, lakini kwa mwanzo ilikuwa inaonekana. So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.